Guys, ebu leo pia mimi nijaribu kuhubiri nione kama naweza anza church yangu nikirudi Kenya. Guys, hapa niko na Bible na sasa sijui nafaa kushika hivi ama ni hivi, ni aje munaona vizuri. So, nitakuwa najaribu kuhubiri kidogo na msinicheke. Na Biblia inasema kulikuwa na mwanamke mmoja. Huyo mwanamke hajatajwa jina, ila inasemekana kulikuwa na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, na huyo mwanamke alikuwa amechukiwa na watu wa jamii. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo huyo mwanamke siku moja akasikia kwamba Yesu anapita. Aliposikia hivyo akasema, sitatumana, nitajipeleka mwenyewe, na najua nitashika upindo wa vazi la Yesu, na najua damu yangu itakauka. Huyo mwanaume alikuwa ametokwa damu miaka 12. Msikilizaji, mtazamaji, wewe uko hapo, wewe ni mwanamke ambayo unapatanga damu yako kila mwezi. Inaweza kuwa unapatanga damu yako kila mwezi, siku 3 umeshachoka, lakini huyo mwanamke alitokwa damu miaka 12. Alikuwa na harufu, alikuwa ametengwa na watu wa kwao, marafiki walikuja wakamtenga, lakini alisikia Yesu anapita. Alisema, nitaenda mwenyewe, nitaenda nishike upindo wa vazi la Yesu na najua damu yangu itakauka. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Na vile alivyoenda pale, ule mwanamke alishika upindo wa vazi la Yesu na damu yake iliweza kukauka. Haleluya. Nataka kukuambia kwamba Mungu akiamua kukubariki huwa anakubariki wakati tu ndio haujafika, kwa maana it is written in Isaiah chapter 20. It is written in Isaiah, but I don't remember. I will make it when the time is right. Inasema kwamba Biblia inatuamurisha, hata nimeipata. It is in Isaiah chapter 20 verse 22. It is says, when the right, I will make it happen. So, msikilizaji, nataka kukwambia ya kwamba Mungu akiamua kukubariki, anakubariki mpaka maadui wako wanakuwa marafiki na wewe. Nataka kukuambia uzidi kutafuta uso wa Mungu, maana Biblia inasema kwamba uendapo kutafuta uso wa Mungu utaupata. Maana Biblia inasema kwamba aendaye it is in Matthew 7:7. It says, yeyote atakayebisha mlango nitamfungulia. Yeyote atakayeitisha samaki sitampea jiwe, basi bali nitampea samaki. Kwa hivyo ninataka kuambia hivi siku ya leo kwamba tuanze kumtegemea Mungu. Mwanadamu aache kumtegemea mwanadamu mwenzio, maana hata kama utaenda kuombewa mahali, hata ukienda kuombewa bila imani hauwezi kupona. Ninataka kuambia siku ya leo kwamba hata unakumbuka ile story ya Abraham and Sarah. Ibrahimu na Sara, yaani waliomba mtoto, walikuwa wamekaa sana bila kupata mtoto, lakini wakazidi kuomba, lakini miaka ikapita ambayo hawangeweza kupata mtoto. Walipokuwa pale wakiomba, Mungu aliwatumia mtu, Mungu aliwatumia message, akawaambia kwamba wataenda kupata mtoto, na huyo mtoto hakika waliweza kumpata. Kwa majina alikuwa anafahamika kama Isaka. Isaka. Na walipokuwa pale, Mungu alirudi tena akamtempt, yaani akamjaribu ule Ibrahimu, akamwambia ya kwamba ninataka ukaweze kusacrifice huyo mtoto. Na kumbuka waliomba kwa ndiposa waweze kupata huyo mtoto for so long, Lakini walipopata ule mtoto, Mungu na yeye aliwajaribu tena akawaambia, ninataka musacrifice huyo mtoto. Abraham, ninataka utoke kwenye nchi yako, utaenda katika ile nchi yenye nitakwambia. Lakini Ibrahimu hakukata tamaa. Alikuwa ready to sacrifice the only son he was given. Lakini alipokuwa ready, akaambiwa na Mungu, ebu tazama kando yako, ni nini unaona? Mungu aliweza kumtumia pale, sijui ilikuwa kondoo ama ni mbuzi. Akamwambia, angalia kando, usimsacrifice huyo mwanako. Nataka kukwambia aje, Mungu anaweza kukujaribu, lakini wewe hujui kama ni Mungu anakujaribu. Usi give up, continue my fellow Kadamas. Hii ni message yenu wote. Kwa hivyo ninataka kuwaambia kwamba Mungu yuko, ni Mungu mwenye huwa anajibu maombi. Kwa maana hata kuna kawimbo kanasemanga, omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe, oh, tunasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Ninataka kukuambia wewe ambaye una watch hii video, maisha yako yataenda kubadilika. Waliokupangia na nataka kuwaambia kwamba silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yako itaenda kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Can somebody shout hallelujah? Kwa hivyo ninataka kuwaambia kwamba muzidi kutafuta uso wa Mungu, kwa maana hata Biblia inasema in Exodus 20:23, inasema in Exodus 23:20, "Behold, I sent you an angel before you to guard you on the way and to bring you to the place which I have prepared." Biblia inasema kwamba Mungu anajua mahali huko. Mungu ni yeye aliweza kukutumia angels wakaweza kukuongoza, ukaweza kufika mahali ulipo. Nataka kukuambia kwamba Mungu ana mpango mwema kuhusu maisha yako. Haleluya. We mumeona aje? Nifungue kanisa ama niendelee na kunini? Niende training kwanza. We ama sina wito, hebu comment hapa kwa comment section muniambie. Now this message goes to all Kenyans in Gulf countries. And by the way guys, in case you have not subscribed, remember to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Mwah.